Hapo jana msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Manara alikuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya masuala yake binafsi, lakini licha ya kuzungumzia masuala yake binafsi, Haji Manara aligusia juu ya ushiriki wa vilabu vya Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika. Haji Manara na kusema kuwa nafasi ambayo walianzia Simba Sports Club msimu huu inakwenda kuchukuliwa na Dar es Salaam Young Africans, na Simba Sports Club wao watashuka chini, hawataanzia nafasi ile walioanzia, kwani bingwa wa Tanzania atakuwa Dar es Salaam Young Africans. Na akasema kuwa kanuni za kushiriki klabu bingwa barani Afrika zinaangalia bingwa wa ligi ya nchi husika. Lakini licha ya kuongea maneno hayo, Haji Manara, meneja wa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, alimjibu kupitia Instagram akaunti yake, na kupitia majibu yake Ahmed Ally mwishoni akasema kama hujui kanuni muulize Zaka Zakazi. Hatimaye ujumbe ukamfikia Zaka Zakazi, afisa habari wa Azam FC, naye kupitia Instagram akaunti yake akajibu kama ifuatavyo: Msimu huu wa mashindano ya CAF, Simba ya Tanzania ilianzia raundi ya pili ya mchujo, sio kwa sababu walikuwa mabingwa wa Tanzania. Hapana, hakuna bingwa ligi yoyote anaanzia raundi ya pili ya mchujo. Simba walianzia raundi hiyo kwa sababu ya mafanikio yao kwenye mashindano ya Afrika kwa miaka mitano iliyopita. Robo fainali mbili za ligi ya mabingwa ziliwafanya wajikusanyie alama 24 na kupanda kwenye viwango vya CAF. Hadi ratiba 2021-2022 inapangwa, Simba alikuwa nafasi ya 15 Afrika kwa viwango vya ubora vya CAF. Hongera kwao. Lakini hata hivyo, kwa nafasi hiyo bado walikuwa hawastahili kuanzia raundi ya pili ya mchujo. Kwa kawaida vilabu vinavyoshika nafasi 10 za juu kwa ubora ndio huanzia raundi ya pili. Simba walifaidika na kushindwa kufuzu kushiriki ligi ya mabingwa kwa RS Berkane ya Morocco ambayo ni ya 4 kwa viwango vya ubora vya CAF. Nafasi yake ilitakiwa ichukuliwe na aidha Pyramids ambao ni wa 11 ya Misri, JS Kabylie ambao ni wa 12 wanatokea na Algeria, na hata AS Vita ambao ni wa 13 wanatokea DRC Congo, ama Kaizer Chiefs ambao ni wa 14 wanatokea Afrika ya Kusini. Lakini wote hawa hawakufuzu kushiriki ligi ya mabingwa kwenye nchi zao. Hivyo Simba aliyekuwa wa 15 ndiyo akapata nafasi hiyo. Manjada wajada. Yaani kiufupi hapa ni hivi, nafasi ambayo alienda Simba Sports Club ilikuwa aidha ichukuliwe na Pyramids ambao wanashikilia nafasi ya 11 kwa ubora, ama JS Kabylie ambao wanashikilia nafasi ya 12 kwa ubora, ama AS Vita wanaoshikilia nafasi ya 13 kwa ubora, ama Kaizer Chiefs ambao wanashikilia nafasi ya 14 kwa ubora. Hivyo basi hivi vilabu vyote havikuweza kufuzu kuingia klabu bingwa barani Afrika. Badala yake nafasi yake ikabidi ichukuliwe na aliyeweza kufuzu kuingia klabu bingwa barani Afrika ambaye alikuwa ni Simba Sports Club. Hivyo basi katika zile timu 10 bora za pale juu, moja ilishindwa kufuzu kuingia klabu bingwa barani Afrika. Nafasi yake ikabidi ichukuliwe na vilabu vinavyomfuatia. Kwa hiyo klabu ya 11 ilikuwa haijafuzu, ya 12 haijafuzu, ya 13 haijafuzu, ya 14 haijafuzu, ya 15 ilikuwa imefuzu ambayo ni Simba Sports Club. Hivyo basi Simba Sports Club akaenda kuchukua nafasi ya RS Berkane kwenye zile 10 bora pale juu. Hivyo basi akaingia hatua inayofuata. Zaka Zakazi ameendelea kuandika kwa kusema kuwa msimu ujao Simba watakuwa nafasi ya 12 kutokana na robo fainali ya kombe la shirikisho ambayo wamefika msimu huu. Alama zao zimeongezeka hadi kuwa 28, na kama watafika nusu fainali wanaweza kujiongezea alama zaidi na kupanda juu zaidi, na kama itakuwa hivyo wanaweza kuingia 10 bora na kupata moja kwa moja haki ya kuanzia raundi ya pili ya mchujo. Lakini kama watatolewa na Orlando Pirates, basi watabaki katika nafasi ya 12 na kuomba zari kama la msimu huu, yani wa juu yake wasifuzu ligi ya mabingwa, na hao ni Pyramids wa Misri, RS Berkane ambao nchini mwao Nchini mwao ni ngumu sana kupata nafasi ya ligi ya mabingwa kwa sababu ya ushindani. Pyramids wana kikwazo cha wale miamba wawili wa Cairo, Al Ahly pamoja na Zamalek, na RS Berkane pia wana kikwazo cha miamba miwili Casablanca, Raja na Wydad. Kwa hiyo Simba wanayo nafasi nzuri zaidi ya kuanzia raundi ya pili kuliko sisi wengine wa kawaida. Sisi kuanzia raundi ya pili ya mchujo bado sana, ni hadi tuingie kumi bora ya viwango vya CAF. Anyway, Mwenyezi Mungu ni wa wote. Hayo ni maneno ya Zaka za Kazi juu ya kauli ya Haji Manara. Hivyo basi tumeshapata mwanga kujua kuwa vilabu vinavyoenda kushiriki hatua ya pili ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni vile vilabu 10 bora barani Afrika, ambapo Simba Sports Club hivi sasa anashikilia nafasi ya 12. Niseme asante na nikutakie siku njema.